Atakuja akuweza kukufundisha doctrines ambayo ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akuondoe katika doctrine ya dunia. Uko tayari? Wewe umekatalia katika ile doctrine ambayo ni ya nyumbani, traditional doctrine. Hata ukifundishwa hii nyingine unasema hapana, mimi najua tu ile ya nyumbani. Na ndiposa wapendwa, acha niwaambie, siku ya leo tuna shida kanisani. Unapata kwamba hao watu wote tuko hapa, tuko chini ya hii madhabahu, lakini tuna mtu hapa fungu la 10 anatoa nyumbani. Tuna tu mtu tena hapa anatoa fungu la 10 nyumba. Wewe angalia hiyo mambo. Vitu zenye unafanya mpendwa, unafanya kinyume na maandiko. Mbona haungekaa nyumbani uendelee kutoa fungu? Mungu alikuwa yani mjinga, akafika wakati akakutuma akakwambia kwamba enda Nairobi sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweze kuwa makini sana, kwa sababu hii mambo itakuja kutugharimu hapo mbele. Kama wachungaji mpaka tuweze kuelewa ya kwamba hii ni kondoo. Hata Biblia inasema unafaa uelewe hii kondoo ni yangu na hii kondoo si yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kondoo kusikia sauti ya nani? Ya mchungaji. Tuna hii yenye inaitwa accessing spiritual inheritance. Spiritual inheritance ni kama ile ya Elia na Elisha. Ule wakati wenye Elia anatoka, mwenye alikuwa amelea akaendelea zaidi ya Elia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi nikitoka hapa, tuna mwenye anaweza simama hapa naendelee na hii huduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikitoka na tunafunga mlango tunaenda wote, inamaanisha kwamba tuko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpaka tuwe na spiritual inheritance ya kwamba tuna ile karama yenye niko nayo. Ndio nimewaambia kwamba tuna impartation. Ukisoma hiyo Elia tunaweza soma 2 King 2:13. Number 7, tuna covenant relationship and belongings. Bwana Yesu asifiwe sana. Covenant relationship. Mchungaji babaka kiroho anakupatia kitu yenye inaitwa identity. Bwana Yesu asifiwe sana. Na family. Mchungaji ndiye atafanya uweze kusimama na familia ama waanguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa ukienda kwa madhabahu mengine mwezi mmoja haishi, ndoa imevunjika. Lakini mchungaji ndiye amepewa yale mamlaka ya kupatiana ile sasa familia. Familia inakaa katika amani, upendo na umoja. Kwa sababu gani? Ile covenant. Yeye ako na hayo mamlaka. Ukisoma Yeremia 3:15. Namba 8 tuna yenye inaitwa blessing through honor. Blessing through honor. Kubarikiwa kupitia kwa kubarikiwa kupitia kwa hapa utabarikiwa kwa sababu mmeheshimu mchungaji wa hapa. Unaweza beba baraka kwa sababu gani? Umeheshimu. Sasa ule wakati wenye nanena baraka, hiyo baraka inafanya kazi katika maisha yako. Kama hakuna heshima, hauwezi pata baraka. Na ndiposa wapendwa, ukienda katika social media unapata wachungaji wengine inabidi sasa watumie akili zao na ujanja wao ili muweze kuwaheshimu. Na hapo ndio utapata huyo mchungaji akitoa macho hivi hata huwezi kumwangalia, unaona tu ai, Hii ni uwepo tu. Kumbe si uwepo, ni ukali ako nao tu ili uweze kumheshimu. Na sasa hata imefika wakati sasa washirika wanaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inabidi ya kwamba katika hiyo kanisa sasa mchungaji ndiye atakuwa praise and worship, mchungaji ndiye atahubiri, mchungaji ndiye atafanya kila kitu kwa kanisa mpaka jioni. Masaa 4 mchungaji akiwa kwa madhabahu akiongea. Kwa sababu gani? Anajua vizuri wale watu hawangemheshimu. Lakini tukiwa na heshima, hii blessing haitoki kwa Mungu direct, inapitia kwa mchungaji ambaye amechaguliwa mahali pale kama chombo, aweze kunena ndani yako, wewe uweze kubarikiwa. Kama utaenda kwa Mungu peke yako, sisi tunakuachia, pita uende kwa Mungu. Mungu ndio huyo hapo. Ukifika pale wewe mwenyewe utajionea tena urudi. Wana wa Israeli walikuwa hivyo. Waliposikia tu ishara tu za Mungu kuingia, mungurumo tu, waliinua mikono wakasema, Musa, kama huyo ni Mungu, acha tu sisi turudi. Wewe utakuwa unaenda tu mwenyewe ukiongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu haongeleshi vile unafikiria. Kama shetani mwenyewe kumuongelesha unadhani mchezo? Shetani tu. Mungu haongeleshi vile unafikiria, ako juu ya huyo shetani. Ephesians 6:2-3. Blessing and honor. Ya kwamba mchungaji, a father attracts God's blessing on a son's life. Attracts. Mimi naweza kuombea saa hii upate mali yenye hata familia yako haijaiona kwa macho, lakini mimi mwenyewe sijapata hiyo mali. Naweza kuombea siku ya leo, kesho uendeshe pale, usimamishe pale V8, lakini mimi sina hiyo V8. Lakini sasa usirudi hapa kuanza kudhihaki ule mtu Mungu mwenye alikubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Multiplication of impacts. Ule wakati wenye tunaendelea, tuna zile karama zinaendelea kupanuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huduma inaendelea kupanuka kwa sababu gani? Ulipokuja ulinyenyekea, na uliponyenyekea kile kitu kikaanza kugrow ndani yako. Inapo grow, na ndiposa unaona kwamba sasa mchungaji anaenda pale Bumala. Anapofika Bumala, tena tuna wengine pale Bumala watasikia hilo neno, tena pia watatoka pale, tena wataenda kwingine. Multiplication inaenda, ile huduma inaendelea kusambazwa katika dunia nzima. Ndio Yesu alisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikuja hapa kulala, utatoka ukilala. Bwana Yesu asifiwe sana. So naona mwingine alikuwa analala akaamuka. Sikuwa naongelea wewe. Nilikuwa nasema ukikuja tu kulala, utatoka ukilala. Tukiwa katika ibada tusilale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna continuity of legacy. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya baba kiroho nini? Kuweza kukuza huyu mtoto aweze kuendelea na ile kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa mchungaji yeyote anastahili kufurahia ule wakati wenye mtoto wake yeyote kanisani anainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafaa awe na furaha. Tuna wakati wenye nilikuwa nazungumza kwamba ule wakati wenye uko na kazi na unasaidia hata mtoto tu wa jirani anasoma, anamaliza, na inafika wakati hata hiyo kazi yako inaisha. Hata kama huyo mtoto hata kusaidia, lakini kwa mfano huyu mtu mwenye alifundisha huyo kijana anaitwa Sifuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa mfano sasa amekaa mahali tu na anaona huyu kijana vile ako na ujasiri na anasonga mbele katika maisha yake. Huyo mtu anafikiriaje? Sana furahia sana. Lakini ule wakati hujafundisha mtu, wewe pesa zako zikifika tu ni kuonea wengine wakihangaika unacheka. Ule wakati wenye itaisha utakuwa unajifinya kwa kona ya nyumba, hata hutaki mtu akuone. Lakini heri mwenye alifundisha, kwa sababu mwenye alifundisha na akafanya akasaidia wengine, Atakuwa anapita hata nje akiambia watu, unaona huyu kijana mwenye mnaona kwa runinga huyu kijana mimi ndiye nilifundisha akafika hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku ya leo wachungaji kanisani, mtu akiinuka tena hao ndio wanamkanyagia, rudi chini, mimi niwe juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kitu yenye inaitwa upumbavu wa Injili. Haleluya. Hiyo utasoma katika Timotheo wa pili 2:2. Hii nataka kusoma haraka haraka sasa. Unisikize. Who are spiritual son? Nilikuwa nazungumzia spiritual fathers. That is why niliwaambia kwamba tunazungumzia spiritual sons and spiritual fathers. Serve with humility. Humility. Serve with humility. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watu hawana kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Ule wakati wenye wako chini ya ile anointing hawana kiburi. Ule wakati wenye wanapatia direction, wanaelewa direction inatoka kwa Mungu, hawapingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule wakati wenye wako na jambo wataendea ule ambaye ni mchungaji waweze kumueleza ya kwamba hili jambo tufanye namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule wakati wenye unajifanyia vitu, kitu ya kwanza uko na kiburi. Unielewe. Na katika hii hali yenye utakuwa unajifanyia vitu wewe mwenyewe bila kuelezea mchungaji, hizo vitu hakuna mahali penye zitaenda. Sitabaki tu kwa mahewa pale na sibakie pale. But wale ambao ni watoto wa kiroho wanamheshimu mchungaji na hawana kiburi. Tuangalie hili kanisa liko na kiburi ama liko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi vile mnaona hili kanisa liko na kiburi ama liko sawa? Mko nayo, si ndio? Sasa inafaa tukimaliza hii service kila mtu arudi kwa Mungu. Ule wakati wenye tumesema kwamba huyu ni kiongozi wa praise and worship na anawaambia kwamba Saturday tukutana hapa, na inapatikana kwamba yeye ndiye akaapa peke yake, hiyo ni kiburi. We, naongea na kanisa ama mnakwanga mmeenda kazini? Sababu ikifika tu hapa, kitu ya kwanza nikiita watu wenye hawana kazi mnakuja. Haya, ikifika wakati wenye tunafaa tukuje church hamkuji. Mkiulizwa nimekuwa kazi. Mnatuchanganya, mnatuchanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnajaribu kutuchanganya, lakini in spirit sisi tunawaona vizuri. Tunaona kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunafaa tubadilike wapendwa. Tuache kitu yenye inaitwa kiburi. Tuweze kurudi kwa Mungu. Tuwe wanyenyekevu kwa Mungu. Kama uliitwa kwa ajili ya uimbaji, kama uliitwa kwa ajili ya kuhubiri, fanya kazi ya Mungu bila. Mchungaji amesema hapa kwamba hainisaidii mimi hata mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusema ukweli, katika vile tunaendelea katika maisha ya wokovu, niambie msaada wako kwangu katika wokovu. Msaada wako mwinjilisti, niambie msaada wako kwangu sasa mimi katika wokovu. Na hata mimi sina msaada, ni Mungu pekee yake. Kwa hivyo tukikuja hapa, Mungu ndiye msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ule wakati wenye pastor amekutafuta utakuwa. Inafika hata jioni yenyewe tena haukuji na umesema utakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakaa ni kama unasaidia pastor zaidi. Wapendwa, haunisaidii. Na mimi nakwambia utakuja kuangamia kwa sababu ya kiburi. Ulikataa kazi yenye Mungu alikuitia. Magonjwa inakuja, vitu zinakuja katika maisha yako zenye. Kwa sababu gani? Ile kitu yenye iko ndani yako imekubadilika. Imekuwa adui sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu yenye iko ndani yako inabadilika, inakuwa adui wako. Wewe uliona kwamba ni ya Mungu, lakini huyo Mungu tena ndiye anaibadilisha, inaanza kukupiga vita. Pili, kwa mtoto ni hivi. Submit to corrections and discipline.
Hiyo ya kwanza imekuwa Wafilipi 2:22. Hii ya pili ni Waebrania 12:7 mpaka 8. Submit to correction and discipline. Hii kanisa hata mtu akifanya tu makosa uende kwake umwambie hapa mpendwa ni vibaya, atainuka na wewe. Atakujibu hata ushindwe, huu ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. But Biblia inasema kwamba correction, mtu akikupatia correction uko mahali pale. Lakini mwenye umekaa chini yake akikupatia correction, wewe ndio unajua kuliko yeye. Ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Loyalty and faithfulness. They remain committed. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wako wa kiroho hata hautamwambia kwamba hizi kate, hata yeye mwenyewe tu utapata tu amefika. Mama Joel uko na ufunguo nisaidie. Naweza pata mtu akunitolea hizi curtain naosha. Unadhani Dorika vile walikuwa wanabarikiwa, walikuwa naambiwa na akina Paul ati imefika wakati wa kuosha curtain? Ama ati umefika wakati tunafaa tuoshe kanisa? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, baraka haikuji vile mmeambiwa kwamba haitakuja na kuweza kutoa tu, lakini commitment, kuelewa kazi yako katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo ndio itatufanya tuweze kusimama. Proverbs 17:17. A real son stays forever. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata akitoka atakwambia sasa imefika wakati. Lakini mwingine mumekuwa na yeye, unasikia alifika Kisumu. Siku hizi amefungua branch Kisumu. Sijui hiyo branch inaitwa nani, kutoka huko sijui kwa Lai ama kwa nani, wanasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. He stays forever, forever. Staying forever haimaanishi kwamba sasa tuko naye tumeshikana hivi pamoja tu pamoja tu. Hapana. Uhusiano uko milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, uhusiano wako na babaka kiroho uko namna gani? John 8:32. Carrying the Father's vision. Bwana Yesu asifiwe. Kubeba maono yenye mchungaji ako nayo, ako tayari kubeba yale maono pia asonge nayo mbele. Lakini sasa wewe umekuja umepata maono inaendelea na unataka tuweke maono ingine katikati ya ile. Sasa sijui ingine gani yenye itatangulia alafu ingine ifike. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii maono yako ukileta inafaa iwe ya kukusukuma ile ingine ifike mwisho. Lakini si ya kwamba umeleta maono tena tuanze na hiyo. Tunaendelea na yale maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa tuende tufike Ethiopia. Ya, ni Ethiopia. Wewe ukikuja ukasema kwamba tunafaa tufike Uganda. Sasa hakikisha tu sisi kwanza tufike Ethiopia. Tukifika Ethiopia tutakupatia watu wengine mfike nayo Uganda. Wewe sasa utakuja tunakupatia muweze kufika Uganda. Sisi hatutafika. Tutafika Uganda, lakini mpaka tufike Ethiopia. Tukimaliza Ethiopia ndio Mungu alisema sasa Uganda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono hapo utasoma Habakkuk 2:2. Generosity and support. They give support to the fathers. Hili ni neno linasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Galatians 6:6. They give support to their fathers. Bwana Yesu asifiwe sana. Support gani yenye umepatia mchungaji wako hapa? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi Mungu alinisaidia na kitu kimoja, ya kwamba niende vile neno linasema. Ni nani mwenye amewahi kuja hata na unga amebeba akasema Mama Joel tunapa unga? They give support to their fathers. Enda kwa hizi makanisa zingine hata ushago.
Huyu anaitwa Promise, huyu ndiye anaweza hata tuelezea. Amekaa huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ikifika wakati unapata mandizi, maunga, masukari zimejaa kwa madhabahu ni za mchungaji. Hii kanisa tuna tu mtu mwenye aliinuka siku moja akasema tunafaa tubariki mchungaji. Lakini mchungaji aendelee tu kupiga mao. Tufike wapi? Kanani. Lakini hapa Wagalatia inatuambia ukweli. They give support to their fathers and needs without asking. Without hawaulizi, wanapatiana support. Ule wakati wenye unanipatia support, pia mimi napata nguvu hata za kunena jina lako kwa mdomo wangu, jina lako. Lakini kama mwinjilisti Kevin ndiye analetanga peke yake, hata nikifika tu hapa, kitu ya kwanza nakumbuka chenye kiko kwa nyumba ni unga. Huyo unga nani mwenye alileta? Mungu, hii kazi iendelee kusonga mbele. Unajua vitu zingine ni reality, nawaambia ukweli. Acha mtu mwenye atakuja kukuambia hapa ati utakumbuka tu wenye wako wote. Wenye wako wote. Wote. Hata hautakumbuka mwingine kwa sababu gani? Ni kama umuonangi. Mimi nakwambia ukweli. Biblia ndiyo imetuambia they give support to their fathers and needs without asking. Without asking. Hakuna mwenye anakuuliza, si ya kwamba ulete kwa madhabahu useme sasa hii ni ya pastor. Haujaulizwa, lakini unapata kwamba unaona kule nyumbani, mimi nimelelewa katika hizi huduma na wanadada Sunday walikuwa wanajipanga. Ikifika katikati ya wiki Wednesday, wanasema asubuhi na mapema wanaenda kulima kwa mchungaji na kupanda. Wanapanda, na tena hata wakati mwingine si ati mchungaji ndiye atapika, wamebeba chakula wanaenda nacho kupika. Watahakikisha hiyo shamba mpaka wavune bila mchungaji kulima. Ukienda kwa hiyo kanisa hao watu penye wamefika wapendwa, acha mchezo yenye tunafanya hapa Nairobi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia tukiingia kanisani kitu ya kwanza tukumbuke tumekuja saa ngapi. Hiyo tu ndio tuwe tukikumbuka tumeingia saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Defend the worker and defend the father and his work. Hapo ndio tuna shida. Wanamdefend baba kiroho na kazi yake. Lakini wewe ukienda pale nje, mimi hiyo kanisa tangu niingie sijaiona mtu akianguka. Na pale kwingine naonanga watu wanaanguka, wanatetemeka wakianguka, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hiyo kanisa sijaiona. Hiyo kanisa huyo mtumishi sijui anakuanga aje. Ukisikia tu mtu mwingine mwenye huwa aombi hapa akianza tu kuongea kuhusu mchungaji wa hapa, wewe ndio sasa ameinua volume yako. Kama unaongelea huyo, hata mimi naendanga tu hapo kumaliza wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli utakuwa unamaliza wakati. Si ya kwamba unamdanganya, unamwambia ukweli. So you are supposed to defend your spiritual father na uweze kutetea kazi yenye anafanya, maana hiyo kazi inaleta mazao katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Genesis 9:23 wakati wa Noah. Walikuwa wanaitwa Japheth na Shem. Japheth na Shem. Mmoja wao nani mwenye aliona uchi wake? Na wengine wakaenda wakamfunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna mtu pale nje anaweza toa uchi wa babaka kiroho, lakini wewe unaenda unafunika ili yale mambo yasiende zaidi kwa sababu ya kazi yenye anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, never betray their father but celebrate him openly. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawamsaliti, never betray. Hawamsaliti babao ya kiroho, bali wanasherehekea pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uwazi. Kwa uwazi wanasherehekea 1 Corinthians 15:58.
Wanasherekea pamoja. Wengi wanasaliti baba wa kiroho. Jambo lingine, imitating good character. Bwana Yesu asifiwe. Wanalearn tabia za baba yao, wanalearn. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasikizana? Wenye wananisikiza wainue mikono. Wewe uko na tabia kama zangu? Mimi niko na tabia mzuri kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanachukua tabia za babao wa kiroho na zinawasaidia, wanakuwa reflection ya ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelekea kumaliza. They manifest the grace, the same grace and anointing and the spirit that flow in their fathers. Wanapokea ile neema yenye katika ile madhabahu. Na ndiposa ukienda katika kanisa la deliverance unapata kwamba wachungaji wengi pale wanafanya deliverance. Ukienda mahali penye tuna wainjilisti, wengi ni wainjilisti. Ukienda mahali penye tuna sasa uchungaji, wengi ni wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. They imitate, they imitate. Na ile roho tuna impartation ya ile roho katika maisha yao. Watu wengi wanasema kwamba you cannot impart the spirit of the Lord, but you can. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule wakati wenye Paul alipomwendea Anania, Biblia inasema kwamba alipomwekea mkono alianza kuona. You impart the spirit. That spirit. Hata ukiwa tu shuleni, tuna watoto wenye wanatoka pale kwa darasa wanakaa kama ule mwalimu wa kemia mwenye alikuwa anawafundisha kemia. Kama alikuanga mlevi pia, kwa ubao wako tu hivi wakitetemeka mkono wakiandika. Kama alikuwa ameokoka, unapata alichukua ile tabia, ameokoka na anafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo imitation, unachukua ile tabia unakuwa nayo. Nikimalizia hizo point, nimemaliza hivyo. Nikimaliza nataka kuambia kila mmoja katika uokovu. Nataka kusaidia watu wa kanisa katika dunia nzima na kuwaelezea hivi ya kwamba ukienda katika madhabahu yoyote, kwa sababu mimi upande wangu mimi huwa sikatalii watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bora tu mtu asema amesikia sauti ya Mungu, mimi huwa namkubalia aende katika mahali penye Mungu amemtuma. Ukienda katika madhabahu yote na uona kwamba hauko comfortable na hayo madhabahu, usikwamilie pale, kwa sababu maisha yako itaendelea kuwa katika, utaendelea kuishi katika maisha magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda tu mahali popote na upata kwamba hayo madhabahu hauko comfortable nayo, usikae pale kwa sababu rafiki yako anakaa hapo. Jaribu utafute madhabahu mengine yenye unajua kwamba ni mazuri, lakini kwa mwelekeo wa nani? Utafute madhabahu ingine ambayo ni mazuri na iko na authority yenye itafanya uweze kwenda katika viwango zingine, lakini kwa mwelekeo wa Mungu. Kwa sababu ni hii, unaweza kuwa pale umekaa unasema hayo madhabahu si mazuri, na kumbe wewe ndiye si mzuri. Haufanyi vile unafaa ufanye pale, ama ule mwito wenye Mungu alikutuma pale haufanyi. Sasa hayo madhabahu kwako inakuwa mabaya, na ukienda kwa ingine pia itakuwa tu hivyo hivyo, ingine hivyo hivyo, kwa sababu ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, wapendwa, tuweze kutii the authority. Authority yenye tuko chini yake. Siku ya leo, huyu rais president wa Kenya huyu akiambia deputy wake, amwambia kwamba tunafaa next week twende Western. Deputy asema hapana, Mimi nataka tuende Central. Huyo mtu utaanza kusikia hiyo siku ingine akisema anatafuta mtu mwingine wa kuweka pa. Bwana Yesu asifiwe sana. The authority. Authority huwa inatoka huku ikishuka hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Authority inatoka kwa Mungu ikienda kwa mchungaji, ikienda kwa watu wengine. Kiongozi yeyote niliwaambia hapa kanisani, tumheshimu. Kiongozi yeyote ambaye anasimama mahali hapa na hudumu, tumheshimu huyo kiongozi, tujua kwamba Mungu anamtumia kama chombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikawaambia kwamba usipatikane mpendwa, ule wakati wenye umeona hizi viti tumepanga hivi na tunakupata bila ruhusa, umekuja umejiwekelea hapo. Nitakuuliza swali, wewe ni nani hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sijakupatia ruhusa ama nikuachie hapo Biblia za mchungaji, wewe usonge mbele. Heshima mpaka tuwe nayo. Na we kama uko pale na unajua wewe ni mtumishi, akina Esther.